Na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma, George Katabazi, kuelekea sikukuu ya Krismas na mwaka mpya, ametoa maelekezo ya usalama kwa wananchi waishio mkoa wa Dodoma, ikiwemo wazazi kuzingatia uangalizi wa watoto na kutoa angalizo kwa wapiga fataki kuzingatia kanuni na vibali. Hayo yamesemwa leo jijini Dodoma akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya polisi makao makuu jijini Dodoma.
Wito wangu mwingine ni kwamba sikukuu ya Krismas lakini na mwaka mpya, wananchi wanapoondoka majumbani kwao kwenda kwenye matembezi, kwenda maeneo mbalimbali, wahakikishe kwamba wanaacha mtu mzima, mtu mmoja kwenye nyumba zao ili aweze kuwa na ulinzi wa maeneo yao. Lakini wanaweza kumwambia hata jirani. Ndio maana polisi wanasema ulinzi jirani, asiondoke hivi hivi, lakini wafunge nyumba zao ili wale wabaya wasiweze kuchukua mwanya huo kuweza kuwaibia mali zao. Lakini kwa upande wa watoto, najua siku hiyo ndio ya sherehe. Mara nyingi watoto wanaenda mitaani, wanaenda maeneo mbalimbali ya starehe, kwenye michezo, viwanja vya michezo. Wazazi au walezi wazingatie kuwalinda watoto wao. Watoto wao wanapoenda huko kwenye matembezi wawatunze, wasiwaache wazagae ovyo ovyo, kwa sababu wanaweza wakagongwa na vyombo vya moto kusababisha ajali ambayo inaweza kapelekea vifo au majeruhi. Kwa hiyo wawe na uangalizi wa hawa watoto, na wanapoenda kwa mfano kwenye maeneo ya kuogelea wasiwaache peke yao wakaogelea, wawe na mwangalizi. Kwa hiyo maeneo mbalimbali ya michezo kwa watoto wazingatie na wawahi kurudi majumbani, kwa maana ya kwamba wasipokuwa na uangalizi hao watoto wanaweza wakafanyiwa vitendo vya kiuhalifu ikiwemo ubakaji au ulawiti na matendo mengine mabaya ya kiuhalifu. Kwa hiyo wanatakiwa uangalizi wa karibu sana wa hao watoto wetu. Lakini kuna tabia ambayo inazuka wakati mwingine ni kwamba wakati wa sherehe watu wanajisahau. Wakati mwingine wanajua kusherekea, wanakunywa kupitiliza. Kwa hiyo matokeo yake sasa wanaweza wakaingia kwenye hatari ya kugongwa na magari au wakati mwingine kuvamiwa, kwa sababu mtu akishalewa kidogo inakuwa ni changamoto katika kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe anakuwa salama. Kwa hiyo wanywe, lakini wanywe kwa kadri. Na watumiaji wa vyombo vya moto waendeshe magari yao au vyombo hivyo wasiwe na kilevi. Wameshalewa, wamelewa kupitiliza, wanaendesha gari. Hii inaweza kusababisha ajali, vifo na majeruhi, hata uharibifu wa hivyo vyombo. Lakini na sheria nyingine za barabarani zingatiwe, ikiwemo mwendo kasi, kuendesha kwa mwendo kasi, kuovertake au kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, au mahali ambapo haparuhusiwi kuyapita magari hayo. Na wakati mwingine kutokuzingatia sheria za barabarani, maeneo ambapo hawapaswi kuendesha kwa spidi fulani, basi wanazidi kuendesha kwa, wanaongeza spidi au wanazidi wanapitisha spidi mahali ambapo hawatakiwi. Kwa hiyo kwa ujumla watumiaji wote wa barabara ikiwemo madereva na watu wengine ambao sio madereva wazingatie sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo katika sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya bado naendelea kuwasisitiza kwamba ushirikiano na wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma ili hii hali ya usalama uendelee kuimarika. Lakini bado kuna changamoto au tatizo la upigaji wa fataki, piga mafataki bila kuwa na kibali. Tuwatake watu watakaotaka kupiga mafataki yao hayo basi wafike kituo cha polisi, tuangalie mazingira gani watapiga hizo fataki. Je, ni salama au sio salama? Watu wasipige fataki bila kuzingatia taratibu, kanuni ambazo zimewekwa. Bila kusahau uchomaji wa Matairi barabarani, fanya vurugu kipindi cha hususan kipindi cha mwaka mpya, wakati wa kufunga mwaka, hali hiyo inatokea. Mtu yeyote atakayefanya vitendo hivyo vya kuchoma matairi, ambapo wengine wanachoma matairi kwenye barabara, wanaharibu miundombinu. Lakini wakati mwingine unapochoma matairi kuna watu wanatumia zile barabara, kwa hiyo inaleta usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara, lakini inakuwa ni kitu ambacho sio cha kiustaarabu. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi mkoa wa Dodoma hatutakubali mtu yoyote ambaye atakiuka sheria za nchi. Tutakuwa wakali, hatutakuwa tunamuonea mtu mwali kwamba huyu wewe unafanya wewe ni nani. Hapana, sheria hii ni msumeno, tuhakikisha inambana mtu yoyote.
Sambamba na hayo, Katabazi amesisitiza wananchi kutowaficha wahalifu na kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za kuwafichua wahalifu hao kabla ya uhalifu haujatokea.